Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunaona kwa upande mwingine kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akisaidiana na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi wameweza kufunguka kuhusiana na usajili ambao Simba wanakwenda kuufanya kwa sasa, kwa sababu ni usajili wa kimataifa. Wachezaji ambao wanaletwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi basi ni wachezaji ambao watakuwa na profile kubwa hapa barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine tunaona klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa wana mzigo wa kutosha, yani wana fedha nyingi, ambapo fedha hizi wanazipata kutoka kwa mdhamini na bila kusahau fedha nyingine wanazipata kutoka kwa mwekezaji wao Mohamed Dewji. Hapa tukienda kumwongelea mdhamini ni mdhamini Mbet ambaye anamdhamini klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau Simba inakwenda kuvuna zaidi ya bilioni 5.5 fedha taslim za Kitanzania kutoka CAF, ambapo fedha hizi ni kwa ajili ya ile michuano mikubwa ya African Super League. Kwa hiyo Simba wana vyanzo vingi vya kupata pesa. Kwa hiyo Simba inaingia kusajili wachezaji kutokana na mpunga mrefu ambao wameweza kuupata ndani ya msimu. Kwa hiyo Simba wanasajili wachezaji wazuri, wachezaji makini ambao wakiamini kwamba watakwenda kuifanya Simba kuwa bora msimu mpya 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaitakia mafanikio mema, hebu nenda eneo la kukomenti, ka comment kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Simba ni klabu ambayo ina mashabiki katika engo nyingi za dunia. Alafu nenda eneo la kulike, ka like video hii, kisha nenda sehemu iliyoandikwa share katika video hii, ka share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba, Facebook huko kashare kwa magrupu ya wana Simba kindakindaki, ili waweze kufahamu usajili wa Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwaacha katika dirisha hili kubwa la usajili. Tukienda kuanzia kwa wachezaji wazawa, mchezaji wa kwanza ambaye Simba atakwenda kumwacha ni golikipa namba 2 Beno Kakolanya ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Singida Big Stars kwa kumaliza mkataba wake. Lakini golikipa huyu atakwenda kujiunga na Singida kama mchezaji huru. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba wanakwenda kumwacha ni fullback namba 3 Gadiel Michael Mbaga, ambapo huyu anakwenda kumaliza mkataba na tayari Simba wameshapata mchezaji mpya katika ubavu wa kushoto. Lakini mchezaji mwingine mzao ambaye Simba inakwenda kumwacha ni mchezaji Nasoro Kapama, ambapo tunamshuhudia Nasoro Kapama anacheza katika eneo la kiungo wa katikati. Lakini mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Simba hawajaridhishwa na kiwango chake. Kwa hiyo Simba ijayo ni Simba ambayo inahitaji kuwa na wachezaji fiti ambao wataweza kuifanya Simba kuwa bora zaidi. Kwa hiyo Simba watakwenda kuachana na Nasoro Kapama. Mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Habibu Kiombo. Habibu Kiombo ni mchezaji ambaye alisajiliwa Simba kwa ajili ya kucheza eneo la mbele pale, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha makali yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba watakwenda kumwacha katika dirisha hili kubwa la usajili. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa kizao ambao Simba watakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba watakwenda kuwaacha. Wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nelson Okwa, pamoja na mchezaji wa pili ni mchezaji Victor Akpan, ambapo wachezaji hao bado ni wa Simba kwa sababu wapo kwa mkopo EF. Lakini kumbuke Simba wanakwenda kuwaacha wachezaji hao kwa sababu ya kushindwa kuonyesha kiwango sahihi, ndio maana wako kwa mkopo EF. Kwa hiyo Simba watakwenda kuwaacha wachezaji hao wawili. Lakini mchezaji mwingine wa kigeni ambaye Simba itakwenda kumtema ni beki wa katikati Joash Achieng Onyango, ambapo kuna taarifa zinadai kwamba beki huyu ameomba kuvunja mkataba na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba watamfungulia milango ya kuondoka, kisha Simba watakwenda kushusha chuma kipya katika eneo hilo la ulinzi wa katikati. Lakini mchezaji mwingine eneo la katikati ambaye Simba atakwenda kumwacha katika safu ya ulinzi ni Mohamed Ouattara Momo, beki huyu kutokea katika nchi ya Ivory Coast, alisajiliwa kurithi nafasi ya Pascal Wawa, lakini mpaka sasa msimu unakwenda kumalizika, mchezaji huyu hajaweza kufanikiwa kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo Simba watakwenda kumwacha mchezaji huyu Mohamed Ouattara Momo. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba itakwenda kumwacha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Ismail Sawadogo, ambapo Ismail Sawadogo anacheza katika eneo la katikati, eneo la kiungo, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi kwa kile kinachodaiwa kwamba hakupata match fitness za kuweza kumfanya awe bora. Kwa hiyo Ismail Sawadogo anakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba wanakwenda kumwacha ni Augustine Okrah the Magic, ambapo mchezaji huyu tunaona anacheza eneo la pembeni, lakini kutokana na matatizo ya kiafya ambayo anao mchezaji huyu ndio anaomfanya kutokuwa na kiwango bora, kwa sababu ana matatizo ya kiafya. Mchezaji huyu Augustine Okrah akisafiri kwa umbali mrefu, basi kuzoea mazingira mapya inakuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo tunaona Simba wanasafiri mara kwa mara mikoani, wanasafiri mara kwa mara nchi mbalimbali. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuona wachezaji ambao wapo timamu kila kitu, ili wanapofika kule waweze kwenda kuipambania Simba. Lakini kuna eneo jingine la usajili, ni eneo la mawinga. Hapo hapo klabu ya soka Simba inahusishwa kumwacha mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, kwa sababu Sakho ameweza kuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba na kikosi hiko. Ikumbuke Pape Sakho bado ana mkataba na miamba ya soka ya Simba, lakini Simba wanaangalia mchakato wa kumwacha kati ya Pape Sakho ama Peter Banda. Kwa hiyo mmoja wapo hapo lazima Simba wamwache ili waweze kwenda kusajili wachezaji wengine wa kigeni wazuri ambao wataifanya Simba kuwa bora. Lakini katika eneo la mbele pale Simba msimu ujao hawatomwacha mchezaji yote, wataendelea kubakia na safu yao ushambuliaji kama ilivyo. Hapa tukienda kumwongelea Moses Phiri Generali ambaye kwa sasa ana recover taratibu, na bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke O Simba watamfanya mpango wa kumnunua moja kwa moja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwasajili. Tukienda kuanzia katika eneo la ulinzi, mchezaji mzao ambaye Simba inakwenda kumsajili ni Yaya Mbegu. Yaya Mbegu ni mchezaji kutokea katika klabu ya EF inayotokea Mbarali kule mkoani Mbeya. Mchezaji huyu tunaona anakwenda kurisi nafasi ya Gadiel Michael Mbaga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine katika eneo la kiungo ni Sospeter Bajana. Sospeter Bajana ni kiungo kutokea Azam Football Club. Anakwenda kumaliza mkataba mchezaji huyu, lakini mpaka sasa amegoma kuongeza kandarasi ya kuitumikia Azam. Za ndani kabisa ni kwamba tayari ameshapokea ofa kubwa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu atakwenda kuhudumu nafasi ya Nasoro Kapama ambaye Simba wanakwenda kumwacha. Kwa hiyo huyo ndio Sospeter Bajana ambaye Simba imekamilisha usajili wake. Za ndani kabisa ameweza kuonekana akiwa na jezi ya klabu ya soka ya Simba. Lakini katika eneo la mawinga pembeni, basi mchezaji Edmund John atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Habibu Kyombo ambaye anaondoka Simba mwishoni mwa msimu huu. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wazao ambao Simba wanakwenda kuwasajili, ama kuna tayari hapa wameshaweza kulamba kandarasi za kisirisiri. Kwa hiyo ni muda tu, ni swala la muda usajili utakapofunguliwa waweze kuanza kutangazwa. Lakini ngoja sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwasajili. Tukienda kuanzia katika eneo la beki, basi wa katikati, huyu ndiye mrithi wa mchezaji Joash Achieng Onyango. Beki huyu anaitwa Thierry Manzi. Thierry Manzi ni beki kutokea katika nchi ya Rwanda, ambapo tunaona kwa upande mwingine mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Mchezaji huyu tunaona anacheza katika klabu ya AC Kigali huko nchini Rwanda, lakini ni beki ambaye ana profile kubwa sana. Amepita katika vilabu tofauti tofauti na amewahi kufanya kazi na kocha Robertinho Oliveira katika klabu ya Rayon Sport mnamo mwaka 2015. Kwa hiyo beki huyu anasajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Joash Achieng Onyango. Huyo ni Thierry Manzi ambaye Simba tayari wameshampa mkataba wa awali. Lakini beki mwingine ni Nathan Fasika Idumba. Nathan Fasika Idumba ni beki kutokea nchini DR Congo, ambapo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu kwa sasa anaichezea Cape Town City ya huko Afrika ya Kusini, lakini Cape Town haishiriki ligi kubwa hizi za hapa Afrika. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuomba uongozi kwamba hataongeza mkataba katika klabu ya Cape Town, na huyu ni pacha wa mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Hata timu ya taifa ya DR Congo wanapoitwa wamekuwa wakicheza, huyu akicheza namba 4, Inonga namba 5. Kwa hiyo ni kitasa ambaye anakwenda kuunda ulinzi mzuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi sambamba Na Joash Achieng Onyango. Beki huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Ouattara Momo. Sasa turudi katika eneo la katikati pale viungo. Ifahamike klabu ya soka ya Simba wameweza kutuma maombi katika klabu ya soka ya Singida Big Stars kuhusiana na swala la kumsajili Bruno Gomes Barroso, raia wa Brazil, ambapo za ndani kabisa ni kwamba kwa sasa Simba na Singida wapo mezani wakiongelea dilili, ambapo Singida kwa upande mwingine nao pia wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo kama wakifanikiwa kumuuza, basi Bruno Gomes atajiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kiungo mwingine ambaye za ndani kabisa tayari ameshasaini mkataba wa awali ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi ni Eric Kabwe. Eric Kabwe ni kiungo kutokea DR Congo, ambapo kiungo huyu anacheza eneo la chini, yani namba 6, ni mkabaji haswa, huyu ni mkata umeme, ambapo ifahamike mchezaji huyu, taarifa za ndani kwamba ameshapewa mkataba wa awali na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Ismail Sawadogo. Eric Kabwe tayari ameshaanza kuaga baadhi ya marafiki zake huko nchini Kongo katika klabu ya soka ya AS Vita. Ni mchezaji ambaye ana profile kubwa sana ukimwangalia. Kwa upande mwingine, taarifa zinadai tayari ameshasaini kandarasi ya kuitumikia Simba miaka miwili. Huyo ndiyo Eric Kabwe ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji washambuliaji mawinga pale, kama tulivyokuambia hapo awali, Simba watakwenda kuachana na Augustine Okrah na nafasi yake hii atakwenda kuichukua Luis Jose Miquissone, ambapo tunamshuhudia Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita Simba katika misimu tofauti na ameweza kuwa na mafanikio makubwa alipoitumikia klabu ya soka ya Simba na kuweza kutambulika zaidi hapa barani Afrika. Mchezaji huyu tunaona ameweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly na kwa sasa anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu yeye mwenyewe ameweza kukiri na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambayo alichezea kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ameonyesha nia ya kumhitaji arudi, basi yu tayari tena kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Na za ndani kabisa ni kwamba kocha Robertinho Oliveira ameweza kupitia baadhi ya klipu za mchezaji huyu na ameweza kukoshwa na kiwango chake, hususan kwa spidi ambayo anao mchezaji huyu. Kwa hiyo anaamini kwamba atakwenda kuisaidia Simba kuwa bora na kufanya vizuri zaidi kunako msimu mpya 2023 2024. Lakini kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba kwa sasa ipo katika mazungumzo na winga mshambuliaji mwenye uwezo wa kucheza hata striker ama mchezaji anaweza kucheza eneo la katikati pale la ushambuliaji, basi huu si mwingine ni Milton Karisa. Milton Karisa ni mchezaji kutokea katika nchi ya Uganda, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu amewahi kufanya kazi na Robertinho katika kikosi cha timu ya soka ya Vipers. Kocha Robertinho ameweza kulipendekeza jina la mchezaji huyu miongoni mwa wachezaji ambao anaamini akienda kufanya nao kazi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi basi atafanya vizuri sana. Milton Karisa ifahamike ni team captain wa Vipers na ana uwezo mkubwa sana mchezaji huyu, ananyumbulika uwanjani, ana kasi. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Robertinho anaamini akimpata mchezaji huyu ataweza kuwa bora na kuifanya Simba kuwa bora zaidi. E bwana, huo ndio usajili wa wachezaji 9 wa Simba ambao kwa upande mwingine watakwenda kuanza kutambulishwa katika siku za karibuni hapa usajili utakapofunguliwa. Nenda eneo la comments kwa upande wako, je, Simba waanze kumtambulisha mchezaji gani kati ya hawa 9 ambao wameweza kufunga mikataba ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba? Nenda eneo la comments ka comment, na kama bado hujasubscribe, hebu subscribe afu then share video hii katika magrupu ya WhatsApp. Asante, bye bye.